Tumsifu Yesu Kristo. Injili ya leo ni kama kwamba ilichaguliwa ili kuambatana na shughuli ambayo imetuleta leo hapa Mpeketoni. Baadhi ya kazi kubwa alizofanya Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani ilikuwa ni uponyaji, na mpaka leo hii kazi haijamalizika. Kila mmoja wetu anahitaji uponyaji wa aina moja au nyingine. Kama huugui maradhi ya mwili, una maradhi ya kiroho. Kama huugui maradhi ya kimwili na ya kiroho, labda una uzito wa mawazo kwa sababu ya mambo yanavyoendelea katika familia. Na kama huna changamoto yoyote katika ya kimawazo, labda kuna uhusiano na watoto au na mtoto mmoja au na ndugu yako au dada yako au mzazi, uhusiano ambao umeporomoka na unahitaji uponyaji. Na kwa hivyo kazi ya uponyaji ni ya kila wakati. Tunaweza kujifundisha nini kutoka kwa uponyaji wa Bartimaeus? Yesu tunaambiwa anaondoka pale Jeriko. Ameanza kuondoka. Ni kama kwamba tumemaliza shughuli zetu zote hapa, mimi niingie kwa gari yangu nianze kuondoka. Na pale njiani ndipo Bartimaeus alikuwako. Na kwa hivyo ni ombi la limemjia Bwana wetu Yesu Kristo kuchelewa. Bartimaeus tunaambiwa yeye alikuwa ni kipofu, na alikuwa hayuko katika mpango wa Mungu au katika mpango wa Yesu siku hiyo. Na kwa hivyo Yesu amemaliza shughuli zake zote, yeye anaondoka. Lakini inaonekana ujumbe wa kwamba anayeondoka ndiye aliye na uwezo wa kumponya ulimfikia Bartimaeus kuchelewa. Lakini hata kama umemfikia akichelewa, bado hakufa moyo. Tunaambiwa alipiga kelele, Yesu mwana wa Daudi, ni rehemu. Naomba mkumbuke neno hilo, ni rehemu. Mara kwanza haombi kuponywa upofu wake, hapana. Yeye anashout akisema Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, na alirudia mara mbili. Kwa nini anapiga kelele? Kwa sababu watu ni wengi na ombi lake huenda lisimfikie Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa hivyo tunaambiwa aliendelea kupiga kelele mpaka kelele yake ambayo ni ombi ikamfikia Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo hakumwambia njoo, aliambia wale ambao walikuwa ni kama wanamzuia asiende kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu aliambia mwiteni. In other words, make it possible for him to come where I am. Msaidieni aje pale nilipo. Na kwa hivyo alipokuja, aliposikia Bwana Yesu anamuita, kuna kitu alifanya. Mnakumbuka ni nini? Naambia aliacha, alitupa nini? Mavazi yake. Kwani alienda uchi? Alitaka kuachana na mambo yake ya zamani.
Maana hayo mambo yote labda ndio anahisi yamemsababisha hali alivyo. Kumbukeni ombi lake lilikuwa ni alipoulizwa unataka nikufanyie nini, alisema nipate kuona tena, which means he was not born blind, au sivyo? Hakusema nipate kuona, hapana, nipate kuona tena. Kisha Yesu akamponya, akamwambia nenda zako, lakini hakuenda. Naambia alimfuata Yesu, amekuwa mfuasi wa Yesu. Tunaweza kujifundisha nini kutokana na uponyaji wa Bartimaeus? Kwanza kabisa, unapojitahidi sana kumkaribia Mungu, kuna watu na mambo ambayo yatakuwa yanajaribu kukudunisha. Mambo mengi tu ambayo tunaweza kuyataja, hata inaweza kuwa ni mambo ya familia. Kwa unajitahidi sana, wataka kusali asubuhi jioni, asubuhi jioni. Mwezi huu wa Rozari nataka kusali sala ya Rozari. Lakini kuna mambo na kuna watu ambao watajaribu kuifanya sauti yako, sala yako isifanyike au usiendelee kusali. So Bartimaeus anatufundisha jambo moja. Kitu cha kwanza ni kwamba usife moyo, au sivyo? Don't give up. Keep on praying. Kumbuka yeye alikuwa ni peke yake na kuna umati mkubwa, lakini ule umati wote haukumzuia kusali, kuomba. Na ni ile juhudi yake, jitihada yake, ni ile persistence yake kuendelea kunoku mlango ndio iliyofanya Yesu akasikiza, akasema kati ya kelele zote hapa kuna kilio ambacho kiko tofauti na vilio vingine. Ndio akasema make it possible for this man to come. Amepiga kelele sana. Kwa nini alikuwa anapiga kelele? Kulingana na yeye ilikuwa it is either today or never. Watanzania wanasema ni kufa na kupona. Aidha apate kuona leo au abaki kipofu. So kuna hatua karibu ya nne ambazo Bartimaeus amezichukua hata aje kufikia pale alipoandamana na Yesu. Hatua ya kwanza ni ya kusali, kupiga kelele. Hiyo nayo ni somo kutoka kwa Injili ya leo, kwamba katika hali yoyote ile unayojikuta, jambo la kwanza ni kwamba unasali. Ndio sasa uende kama ni ukulima au kazini au shuleni au wapi. Kumwita Mungu awe ndani ya maisha yako, awe ndani ya changamoto unazopitia, ndiyo kazi ya kwanza kabisa, kwa sababu ina maana unakubali kwamba huwezi kujiponya. Umeona kwamba hapa lazima Mungu aingilie kati. So hatua ya kwanza ni kupiga kelele, kusali. Ya pili ni kuamka. Usiendelee kusali na umebaki pale pale ulipo. Hapana. You have to stand up. Na unaposikia sauti ya Mungu, unaacha kila kitu ulichonacho ili umfuate Kristo, kwa sababu ombi lako likisikilizwa na Mwenyezi Mungu, vitu vyote vingine ulivyo navyo havina maana tena.